Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana visa na visa.
Ah? Nanikumbuka eh? Sogea basi hapa, au nataka tena mpaka ile tuanze kutumia ubabe mtaa mwingine, tunatakiwa tuwe wapole. Haya, njoo basi. Mpaka tena tuanze kukufuata nini?
Mambo.
Unaona naambia mimi mambo kwamba unanijua sana au?
Si unajua siku nyingi hatujaonana, ndio maana nimekuambia mambo.
Ah, unajifanya unanijua sana, sio?
Hamna tu.
Na leo umebeba nini? Maana
Hamna mimi
ona chochote wakati naona viatu vizuri nini, simu hiyo hapo.
hii kisimu.
Walete basi au
Ya.
naomba viatu.
Viatu.
Hivi unajua hata nikimpelekea mama mtu hizi zinamfaa. Nini sangu nini?
Hamna, hamna. Hata hamna.
Hebu toa hicho kishi nini sijui kishada chenye kitamfaa mama la mama. Toa kwanza hicho kilemba. Kwa toa basi.
Hiki hapa.
Naomba kikoti hicho.
Sasa nikitoaje kikoti jamani, mimi nitabaki uchi. Nimevaa nguo ya mikono wazi, naomba basi kakangu niache.
Kasoma.
Wewe. Dada nini? Hebu tulia, tulia. Hebu tulia kwanza. Tulia dada, tulia kwanza. Tulia, nini shida? Nini shida mdogo wangu? Hebu tulia, tulia. Mama tulia. Ah, niambie, niambie. Nini shida?
Nimetoka huko.
Nini?
Nimekutana kibaka kaniibia simu, kaniibia na mtandio wangu na viatu.
Ah, tulia. Pole pole dada. Huu mtaa unajulikana dada yangu. Huu mtaa kuna vibaka wengi sana mtaa huu. Pole, pole pole dada. Pole sana bwana. Ah, pole pole. Pole mdogo wangu. Huu mtaa huu sio mzuri. Huu mtaa kuna vibaka afu na wewe mgeni hapa.
Ndiyo mimi mgeni.
Uko unaenda wapi sasa huko?
Nimetokea huko dukani ndo nimetokea hivi.
Ah, basi pole. Pole na. Huyu kibaka unamjua?
Huyo kaka mara kwanza kaniibia simu kubwa. Hii mara ya pili nimekutana naye.
Pole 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 basi pole. Punguza pressure.
Yaani simu yangu inaniuma, hii simu ya mara ya pili.
Pole pole pole. Wewe njoo kwanza pole pole pole. Pole tulia. Tulia. Kwa hiyo kuna sasa mbona uko peku?
Kaniibia na viatu. Mimi ninapokuambia hivi inamaanisha uelewi. Yaani kaniibia viatu, kaniibia simu, kaniibia na mtandio.
Basi pole pole pole. Basi tulia. Usiwe na hasira. Pole pole pole. Pole mdogo wangu. Pole.
Aisee, huyu mtu utakachomfanyia.
Ah, punguza pressure, punguza pressure. Hivi alikuwa huku?
Ndio nimekutana naye huku, mimi nimetokea huku.
Basi pole pole mdogo wangu, pole pole pole. Uwe na huo vijana hapa anajulikana. Huu mtaa kuchochoro mjue watu wengi hapiti. Unajulikana. Kwa hiyo tulia mdogo wangu. Tulia. Kwa hiyo simu hapa hauna sasa.
Simu sina, simu nimeibiwa. Yaani hapa sielewi, kichwa kinauma. Aisee, yaani kichwa kinaniuma, sijui hata nifanyeje.
Pole.
Yaani simu yangu leo inaniuma, simu yangu imeibiwa.
Jamani pole. Haujaumia?
Hata sijaumia.
Ah, pole. Pole sana.
Nini bwana, mbona unanishika?
Hamna, nataka kusaidia rafiki yangu.
Unanisaidiaje sasa? Mbona unanishika? Yaani si unaweza kuongea tu taratibu au ndo na wewe ndo wale wale tu?
Hamna, mimi nakupenda ndio nataka nikwambie.
Unanipenda? Unanipenda saa ngapi? Wewe umenipenda lini? Yaani sasa hivi tu from leo unaniambia eti umenipenda, umenipenda nini?
Lakini mimi nataka nikusaidie kwa vitu vyote. Nataka nikusaidie kwa sababu mimi kweli nakupenda. Na lazima nikwambie ukweli. Mimi kukupenda kwangu na maana nataka nikusaidie. Ni binti mzuri. Sasa kama hivi umeibiwa hivi nafanyaje? Mimi nataka nikusaidie.
Afu wewe si ni mtu mzima. Yaani mimi nikajua wewe na utu uzima wako unaweza kunisaidia mimi, afu sasa hivi unaniambia unanipenda. Mimi si umri wa binti yako kabisa.
Wewe unaweza kunipenda mimi? Eh? Iwe si mtu mzima kabisa, una akili zako timamu, wewe unaweza ukanipenda mimi? Tena koma. Mzee na kuheshimu. Ujana umekula huko na wanawake wengine, uzao niletee mimi? Hebu niangalie. Unanionaje baba? Koma. Siwezi kutembea na wewe mtu mzima kunitia nuksi. Mshenzi mkubwa wewe.
Sijui na nini. Mbona mkosi sasa hivi? Yaani mabinti wote wananikimbia, sijui na nini. Lakini anyway, hamna shida, nitampata tena siku nyingine.
Sasa msikie.
Kwani wewe huwezi kuongea mpaka unishike au?
Mbona kwa hivyo lakini?
Wewe mzee unataka nini wewe?
Kwani wewe hujui kupendwa jamani?
Mbona kila nikijaribu kukataa wewe mzee huelewi? Wewe unataka nini kwenye maisha yangu nikuulize labda?
Wewe hujui kupendwa na maana?
Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.
Ah, usifanye hivyo.
Kwa nini unielewe?
Njoo basi kwanza.
Hebu niache huko.
Sikiza kitu ambacho ukijui. Mimi nishakununulia mzigo wako nao nyumbani pale.
Siutaki.
Nishakununulia kagari kadogo, kagari kazuri.
Una mke nyumbani kwenu? Una mke, una familia, una dada.
Una
Kawape, mimi sitaki.
Dada.
Nini na wewe? Nini?
Ah, usiwe mkali dada, msikilize mzee wa watu ana shida gani.
Nisiwe mkali kuhusu nini? Wewe nimsikilize, unamjua huyu? Unamjua?
mwambie.
Au unashobokea vitu visivyokuwa?
Kwa dada,
Alafu nawe usiniuze wewe. Sawa eh? Hem, tuondoke huko.
tuondoke nini dada, tukachukue gari hilo, hujamsikia?
Gari lako, acha tamaa.
Mbona anakuwa mkali hivyo eh?
Dada.
We, shi hapo hapo.
Dada, msikilize mzee wa watu.
Nimsikilize nini? Nimsikilize nini?
Hebu msikize mdogo wako basi.
We mzee wewe.
Hebu msikize basi eh?
We mzee unachokitafuta wewe. Yaani hata sijui unatafuta nini.
Yaani wewe unakosa vitu vizuri kwa nini lakini?
Nikose ni vikose tu.
Eh?
Yaani ujana wako huko umekula na nani saizi uzee wako uje uanze kunisumbua.
Dada.
Wewe.
Hebu mwambie basi.
Una yako kibaya na kushinda. Usitaki nianze nani wapi?
Dada yangu sana.
Hebu tuondoke huko. Wewe unamjua huyu? Wewe acha kushobokea vitu visivyokuwa. Hebu tuondoke huko.
Wewe Kipini mpaka dakika hii kweli kijiweni hajatokea, kuna changamoto gani upande wake? Maana hii sio kawaida, yani karibuni dakika 5 sijui 6 namsikilizia, wakati dakika za mwisho tuliongea toka jana hawai kijiweni hapa. Au atakuwa ameingia kukwala, maana naye mzee yule naye eleweki. Kazi tumemfundisha sisi wenyewe hapa kijiweni, afu bado ile atuvimbie. Kipini Kipini, nini shida?
Unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwamba kazima mpaka mafoni.
The number you're calling is not.
Sasa huyu bi kweli anajielewa huyu bi mdashi huyu mzee baba Kipini. Sasa unazimaje mawasiliano, watu wanakupata vipi? Hii? Hapa cha kufanya hapa inatakiwa tu nitimbe, yani maskani kule nikajaribu kumwangalia. Temeke kwanza anapatikana. Hebu ngoja, labda inaweza ikawa mtandao.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haya ndo maswali sasa huwa tunawaulizaga watu wa Tigo. Kwa nini hapatikani? Haujibiwi, unaambiwa baada ya masaa 24.
Oh, Malkia. Dada. Mbona nakuita kwa nzia yangu ya kusimama huko vipi?
Kaka na haraka jamani, naomba uniambie.
Sijali. Punguza haraka. Na maongezi naye kidogo.
Ongezi gani bwana?
Huko nilipo nimeacha vitu.
Naelewa, ndio maana kama mtu anaenda hivi nafuata kitu, sio kwamba labda anaenda bila safari.
Wanaume wengi mimi nawaona kabisa, wanaume wengi waongo. Hivi unaweza kuniambia wewe, yani hivi ulivyo unaweza kukosa mahusiano kabisa?
Sasa kukosa mahusiano yangu, kukosa mimi mahusiano sio shida, au shida sio kukosa mahusiano. Unajua watu wote wanaokutana sio kwamba tunakutana mahusiano, ila upendo wake ndio unaweza kuashiria kwamba wewe ananipenda kutoka moyoni, ananitamani. Karibu kwenye ufalme wangu, kisha utaona mapenzi ya dhati ninayokupatia mrembo.
Mimi kikweli kakaangu mimi siwezi. Naogopa kabisa.
Unaogopa nini mrembo? Hebu acha pressure. Karibu ufalme wangu mama, utaenjoy.
Amna bwana, na haraka.
Sikia, sikia basi. Sio mbaya, tutaonana siku nyingine.
Hi?
Nini?
Wa vipi wewe?
Nini wewe, angalia mpaka unamwaga vitu hivi wewe. Hivi una shida gani?
Wa vipi mdogo wako mbona mapepe, nini shida?
Wewe ni wewe una shida gani? Kwa nini turudi na kwa nini unamuogopa huyu? Eh? Wewe tunakuuliza.
Oya. Mwambie huyo mdogo wako mapepe yaache.
Au ndo huyu alokutia mimba ndo huyu eh?
Hi? Hi?
Sasa kwa nini unamuogopa? Sina kuuliza huyo dada. Sasa kwa nini wewe kumbe ndo wewe hebu
Oya. Wewe unasema oya, wewe unasema mimi nimemtia mimba. Oya, oya, oya wewe, oya. Wewe unaniambia nini? Wewe unanijua mimi?
Kakaangu samahani. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa tu namuuliza huyu mdogo wangu. Samahani.
Yaani wewe unanitia unaambia ati mimi nimemtia mimba wewe.
Kakaangu, mimi nilikuwa namuuliza.
Unanijua mimi?
Sasa nilikuwa namuuliza kwa nini unakuogopa, ndio maana nilikuwa namuuliza.
Wewe kishanta unamuelekeza huyo ndugu yako mimi ni nani? Mimi?
Ondoka.
Wewe.
Wewe, afu nilikuwa nakutafuta.
Niambie.
Kwa nini umeniblock?
Ah, simu yangu ilipata shida ndio maana yanipata.
Yaani shida kuniblock.
Yaani sio wewe tu, watu wengi wananipigia simu, simu yangu simu zao haziingii kwangu. Niambie.
Kwa ulishindwa hata kunitafuta.
Hata kutafutaje, tuweze kutafutana kama kuku mtaani. Wewe nyumbani unapajua, ungekuja nyumbani ungenikuta kwa sababu nyumbani nipo.
Ah. Nimekuja mara hizo nakutana na kufuli mlangoni.
Oh, nilikuwa nimetoka kidogo. Niambie.
Na mazungumzo na wewe.
Oh, najua umeimisi tu zetu.
Yaani hata achana na huko, mimi hata sipo huko. Yaani mimi nina shida na wewe na nina maongezi na wewe marefu kuliko unavyofikiria wewe. Yaani wewe ni wa kuniblock mimi kwa maana kwamba ulikosa hata njia yoyote ya kunitafuta.
Yaani ni kublock mtoto mzuri kama wewe, kitu gani ambacho umenifanyia mamangu?
Yaani ungekuwa mimi nina umuhimu kwako ungenitafuta. Asichokijua mimi nachotaka kukwambia ni kitu hichi. Mimi hapa nilipo tayari ni mjamzito na hiyo mimba ni ya kwako.
Wewe mjamzito?
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, eh. Kwenye jamii vimeandamana visa na visa, visa na visa, visa na visa, eh. Maisha ya mtaa siyo lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika. Ni desturi kijana uni.